Bana, mjini kuna mambo mengi sana na wanakuambia kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hebu fikiria tukio kama la Engonga Baltazar, au sio? Jamaa fulani hivi ambaye ana ukwasi fulani hivi, wauni wanasema kwamba hashtag Kibunda kipo, anatembea na wanawake 400. Sasa hiyo sio story ya leo, hiyo ni story ya siku nyingine. Story ya leo ni kwamba kuna bidada amemfumania mme wake analala na mamake mzazi. Yaani jamaa analala na mamake mzazi, hiyo kwa ajili yote tu ya kutunza utajiri. So mke wa jamaa ni kitu ambacho kilimpagawisha sana hadi kufikia hatua ya kuchanganyikiwa. So hiyo ndio story ambayo tunataka tuizungumzie leo. Unaweza ukashangaa kwamba haya mambo yanatokeje, lakini kwenye jamii haya mambo yapo na ni mengi sana na huwa yanatokea. Kwa mara ya kwanza ukiyasikia unaweza ukajiuliza kwamba mtu anawezaje kulala na mama yake mzazi. Hiyo yote tu kwa sababu ya utajiri. So tuko hapa tunapiga story kuangalia hilo jambo lilikuweje. Mama Vintish,
Mzima.
wema.
Ah, namshukuru Mungu, sijui wewe.
Leo ujanja zile wanaita skanka au chibuku.
Ai, kwanza jamani, huyu kaka ananichafulia jina langu mjini. Mtoto laini na kunywa Serengeti Light mimi. Kitu gani kunitajia vitu vya ajabu ajabu?
Kuna watu kuna comment wanasema Mama Vintish piskali.
Hii me jamani, oya me sister dua zamani yani. Zamani hapa bebi wako akiniona achomoi hata kidogo. Zamani nilikuwa mtu. Sijui umenielewa. Si unajua tena uzazi unatukongoloa. Yaani ambacho hamuelewi uzazi unamkongoloa mtu. Alafu vile vile na maisha. Lakini baadaye namiliki mie pesa yangu na natembelea matako. Mtajua mjui bonge la pisi, yani nikisimama lazima mgeuke. Hela sina.
Mama Vintish, tukae kwenye mada ambayo nimeitambulisha hapa kwenye jamii kwamba tunazungumza kuhusiana na kisa ambacho kimemkuta bidada kumfumania mme wake akilala na mamake mzazi. Yaani mwanaume analala na mamake mzazi, anashiriki ngono na mamake mzazi kwa sababu ya utajiri. Haya mambo tunasikiaga tu ama tunaona kwenye filamu. Haya mambo kumbe kweli yapo.
Mimi ndo inabidi ukae kwa kutulia, mimi ndo nikusimulie. Yaani wewe sio unanisimulia mimi, mimi nikusimulie. Hey, mpaka tuzedi jamani. Wakulungwa. Sisi mambo tunayo huku mtaani kwetu. Mambo tunayo huku Uswahilini, mambo mazuri yote yanapatikana Uswahilini. Wageti kali mtupishe kidogo, mtaona maajabu. Lakini kwa sisi huku tunaona pambe tu. Sijui umenielewa, watu ili mradi wafanikiwe, lazima mambo mengine yaendelee chini ya kapeti. Umeona? Kweli ujue mtu huwezi ukamlaumu mtu. Mimi jamani, siku zote limfikalo mtu siwezi kumlaumu mtu. Kutokana hiyo ni makubaliano yake yeye na mama yake. Kwa mimi siwezi kusema yule mama alifanya hivi. Siwezi kujua alipitia changamoto gani. Ukijisikia kufanya fanya. Huru wako, dunia yetu uzuri, sisi nchi yetu ya amani. Hamna mtu atakayekuja kukwambia kwa nini ulilala na mama yako au ulilala na baba yako au ulilala na dada yako. Nchi yetu ya amani. Unachojisikia mkiafikiana, mmekubaliana basi. Sijui umenielewa? Kweli ujue siku zote maisha yanapitia ile changamoto. Changamoto ya maisha, usije ukamlaumu mtu kwenye maisha. Anachojisikia kufanya mwache afanye. Umeona? Yule kaka maisha yake yalikuwa mtihani. Maisha yake yalikuwa yanaitwa kaza moyo. Mahusiano hayadumu. Hamna kitu kibaya kama mtu unakosa hela mfukoni. Na wadada sasa hivi wanataka pesa. Kama wewe pesa huna utabakia na upwiru wako mpaka upatikane mtu akukonea huruma, ujue huyo kashushwa kweli na Mungu. Lakini wadada sasa hivi tena ukikutana kama mama Vintishi kausha damu ya kwake, marejesho ya mwindi ya kwake. Leo uniambie tu tutongozane kavu kavu hivi hivi twende huko usinipe chochote kitu. Oya, mimi narudi na simu. Sijui umenielewa. Kwa maisha kama hayo hapo kaka watu akasema haya maisha gani? Na kaa upwiru unanikaba mpaka kwenye koo. Mpaka nikilala najijua nipo na mrembo mzuri, kumbe ndo namaliza haja zangu. Shida nini? Mtu utakuta kabisa anakuambia Mavintishi, mimi nakutana na mdada kabisa namtongoza. Ambia wewe nini kapukwe, utanipa nini? Utanipa nini wewe? Pambana na hali yako huko bwana, tafuta level zako, meso level yako. Ukiangalia wewe mtu anayemjibu maskini ya Mungu naye hana hela yote. Lakini mwisho wa siku yule anazalilika kutokana na nini? Ni pesa hana. Akaona wao sintani. Kwani wengine walipataje mimi nishindwe? Ifikie hatua heshima iwepo. Na mimi nishachoka maisha ya kudhalilika. Katika watu mimi sipo kwenye utu, mimi naonekana kituko, mimi naonekana nasindikiza dunia. Kwa nini hali iwe kwangu? Kwa nini vijana wenzangu anakuambia mimi nafikia hatua Mavintishi nikivaa nguo nzuri, mtu kavua kaniupa ndo navaa.
Kwa nini haya maisha yawe kwangu? Kitu kizuri tu nikione kwa mwenzangu, kitu kingine anakuambia Mavintishi, mimi nakata miezi 6 chips ile pale ya isili. Kila unalofanya una majukumu nyumbani, mama yako mgonjwa, majukumu top top, wadogo zako wanakuangalia wewe. Unaenda huko unafanya vibarua saidi ya fundi nini, unafika nyumbani na shilingi 10,000. 10,000 utaenda kununua chips wewe. 10,000 hiyo hiyo utaenda sijui ununue nguo. Mwisho wa siku ile 10,000 unaiacha nyumbani, wewe unachukua shilingi 2,000 ya nauli, kesho kwenda kuganga njaa kibaruani. Hawakwambia maisha yani ni kifu, yani ni kifu. Mamangu alipata homa kali. Mamangu nampeleka hospitali analazwa, anaenda kulazwa. Mimi mtoto wa kiume namiliki shilingi 5,000. Sielewi mamangu namtibiaje. Nifike basi nyumbani niuze hata kitu cha maana. Kilichokuwepo nasi kitanda tu cha zamani cha mpauko ambacho na godoro ambalo kama ulimi wa nyoka. So kusema kwamba nitapata kitu cha maana humu ndani nikiuze, kusema kama wenzetu wana maflati wana redio, hapana. Maisha yangu tight tight kweli, wadogo zangu hapo shule wananitegemea mimi. Mimi ndo mtoto wa kwanza kwa mamangu. Hivi haya maisha inakuwaje? Kiukweli nimewaza, nimewazua, sielewi. Hapo sasa na hadithi ya mimi Mavintishi, mwisho wa siku nikaona mimi nini? Sielewi, siwezi kufa hivi. Mimi mtoto wa kiume lazima nichanganue akili. Akwambia katika harakati zake za huku na huku, akaja akakutana na rafiki yake. Kwanza mwisho wa siku kuna rafiki yake mmoja ambao anajenga jenga wote, akasema sikia nikwambie, kazi za kujenga za msimu. Kama kazi za kujenga za msimu ifikie hatua hii hela unayopata shilingi 10,000 nyumbani acha 5,000, shilingi 5,000 umeke. Akasema ndugu yangu, swala la kumeke hilo mimi nitakuwa nakudanganya. Madogo anaenda shule, kuna darasa la 6, darasa la 7, darasa la 4. Mimi unaponiambia ni meki na meki vipi? Hawa watoto wote wanapoenda, mwingine bukujelo, mwingine 2,000. Bado siku za mtihani kama unavyojua serikali yetu, michango shuleni haishi. Sijui umenielewa. Leo mimi unaponiambia hivi rafiki yangu, mimi si uwezo wa kubana sina. Kweli yule kaka muda mwingine akitoka na nauli shilingi 2,000 kama seti haipo chanika, akwambia akifika kula anashinda hivyo zao anakula, yeye anashinda. Ananunua vipande viwili vya miogo 100 100 na maji yake ya shilingi 100, ndo mpaka anaporudi nyumbani apate chakula riziki nyumbani. Bro, haya maisha umaskini, mimi nasemaje siku zote umaskini haumpendezi mtu. Mtu akifanya njia yoyote ili mradi apate utajiri, mimi naona that you okay. Mimi kama mimi nanyosha. Sijui umenielewa? Basi mwisho wa siku yule kaka akamwambia, sikia nikwambie, mimi nashukuru Mungu wazazi wangu hapo kijijini huko wanalima, wanajimudu. Umeona? Biashara zetu za msimu kama hivi kazi inasimama, ina maana kwenye siku mbili tatu hizi sisi tutakaa nyumbani. Wewe ndugu yangu una familia kama hivyo, mimi nakuonea huruma sana. Mimi nitakuazima 20,000. Sawa, twende Mbezi kule tukauze maji. Umeona maji haya hapa ambayo ya chupa. Umeona? Tukiuza sisi pakti zetu, Mungu akituona tukiuza hata pakti 4 kwa siku, basi tayari ushajipatia kijiriziki chako. Hata kama ukipata kila mfuko mmoja shilingi 2,000, mifuko minne si 8,000. Ina maana nini tofauti na kukabule kusubiri kazi za msimu? Umeona, mimi nitakupa, utameki, utakapopata utanirudishia 20,000 yangu. Akasema ninashukuru sana ndugu yangu. Kweli muda umefika, rafiki yake kampa. Kumpa mtaji, kazi kule kasimama. Mamake, sasa tunaishi vipi mwanangu? Mamake naye mzaifu mzaifu, mgonjwa. Umeona? Akasemaje, mama usijali, rafiki yangu amenipa hii hapa 20,000. Sisi tutakula, niombee Mungu tu mamangu. Mamake akasema nisipokuombea wewe dua mwanangu nikamuombee nani? Wewe ndo mtoto wangu, wewe ndo unanilisha, wewe ndo unaniangalia, wewe ndo unaniangalia na wadogo zako. Leo mimi nisipokuombea dua wewe mwanangu nikamuombee nani? Mwanangu mimi kila unapotoka hatua moja, mimi mtoto wangu nakuombea dua. Kila unapokanyaga hatua moja mpaka unaporudi, unapotoka nasema Mungu mwepushe mwanangu na mitihani yote na mabalaa yote. Umeona? Kwa hiyo mzazi siku zote lazima mimi mwanangu nikuombee dua. Maana wewe ndo baba wa familia, wewe ndo kila kitu. Mama anamsi mtoto wake akasema sawa. Kweli kwenda kule maskini, biashara siku ya kwanza ilikuwa ngumu, siku ya pili imeuza. Ujue kule si unajua Mbezi tena watu wengi wanauza, kila mtu analilia riziki yake. Basi ile hali iliendelea, lakini katika kuuza maji akakuta gari imepaki pembeni, anamuita. Kumuita yule asikii, yupo na mwenzie. Yule mwenzie mwenye maji anasema mimi, yule ambaye alikuwa ndani ya gari na anasema sio wewe, niitie yule. Umeona, inabidi mwenzie aseme Yaani jamani, yani mabosi wengine bwana, yani wote tunauza maji alafu mpaka mtu muuzaji anamchagua, inakuwaje? Kama muuzaji mtu anakuja anamchagua wakati mimi nauza maji. Matajiri hao mambo yao mengi. Inabidi amwambie mwenzie, bwana unaitwa kule. Umeona, si upeleke maji ndugu yangu. Si unajua tena mtu marafiki, si upeleke na upate riziki. Kama hivi hujauza mimi nimeuzauza. Nimemwambia mimi lakini anakuita ngoja niende. Kufika pale maskini mwanafunzi mwezi walisomaga. Ndugu yangu vipi? Akiangalia mwezi ana gari kali, kata kata, saa ya bei. Si unajua tena mtu tayari Mungu kashampa, Mungu kashambless. Akasema ndugu yangu vipi? Sema ndugu yangu ndo maisha yangu. Akasema da, rafiki yangu darasani ulikuwa kichwa wewe. Mwezi anamtania. Akasema ndo hivyo bwana. Kwenye maisha usitegemee kwamba ukifaulu maisha, ukifaulu shule ndo umefaulu maisha. Inawezekana ukafaulu shule lakini maisha mwenzangu ndo hivyo, ulikuwa mbumbumbu sasa hivi ndo hivyo natembelea matako. Maana sisi Wakulungwa siku zote mtu ambaye anaendesha gari anatembelea matako. Sisi Wakulungwa tunatembelea nini? Miguu. Basi akasema usijali bwana, wakaanza kutaniana. Akasema sasa imekuwa jambo, ingia kwenye gari kwanza tuongee vizuri. Akaingia akasema bwana, kikweli mimi yote kwa yote mimi maisha yangu ndo hivyo. Akamhadisia hivi ninavyokuambia, naganga njaa hapa, maisha yangu sielewi, kila ninapoenda kuhangaika vibarua huko viwandani wananiambia mpaka nipitie dalali. Umeona? Kwa hiyo ina maana bila dalali sasa hivi upati kazi. Basi nimeamua saidia fundi kama hivi, rafiki yangu amenipeleka huku, umeona, na rafiki yangu ameniazima msingi shilingi ngapi? 20. Kwa hiyo huo msingi ndio umekutosha? Akasema sio kunitosha, kama hivi kuna maji ya saizi ya kati madogo hamna, ina maana mimi nauza makubwa tupu. Rafiki yake leo ilimuuma sana, akasema sikia nikwambie, chukua business card yangu hii hapa unitafute. Chukua na hii hapa 100,000. Yule kaka aliona anaota, akasema ndugu yangu, hivi ninavyokuambia mimi simu sina. Nilikuwaga na simu kiswaswadu, mamangu alivyoumwa nikakiuzaga nipate kwenye matibabu ya nani ya yule kaka alichoka. Akasema basi hamna shida, hebu kwanza twende. Umeona rafiki yake akasema basi ngoja nimwage rafiki yangu. Akasema ah, wewe unarudi sasa hivi. Yule kaka kweli akaendesha nani gari mpaka eneo kwenye duka la simu pale pale Kariakoo kuna maduka ya simu. Akamchukulia Kinokia. Umeona? Haya, sajili laini hapo mwenyewe kwa kuwa namba NIDA anayo kichwani, akasajili laini. Akasema basi namba yangu hii hapa, naomba tuwasiliane. Hiyo hapo laki kama utaongeza msingi na vile vile nenda nyumbani kanunule hata familia kiroba cha unga. Akasema sawa ndugu yangu, nashukuru sana. Kufika pale akaambia rafiki yake yote yalojili. Akasema kama Mungu mimi ameniona, ila yote kwa yote tu niseme rafiki yangu nisiwe mchoyo wa fadhila. Wewe ulionileta hapa mpaka mimi nakutana na rafiki yangu. Mwenzio nimenunuliwa simu na rafiki yake. Akasema mimi nashukuru kwa Mungu. Ukifanikiwa wewe basi itakuwa na mimi nimefanikiwa. Mimi furaha yangu nione wewe familia yako na wewe nini inaishi vizuri japo kidogo, kutokana na maisha unipitia ndugu yangu, bora ya kwangu mimi hata akiba ndani, hata nikikwambia na 30,000 nayo, lakini wewe ndugu yangu ni changamoto. Akaambia ndugu yangu 20,000 hii hapa. Akasema a, hiyo hela ulopewa kampe mama hifadhi, kama vile mama dhaifu, mimi hela wewe utanipa, wewe rafiki yangu utanipa. Akasema rafiki yangu sikia kweli, lakini mimi leo hii riziki nimeipata kwa ajili yako, bila kuja huku kuuza maji, shika hii hapa 20,000, shika na hii hapa 5,000 ya soda. Kwa hiyo katika ile laki akampa mzee 25, akabakia na 75. Kweli kufika unaomba na furaha. Msingi wake uko pale pale. Alichomwambia mwenzie nishike hii hapa 20,000, kesho nunue maji madogo. Hii hapa 55,000 hii hapa. Hapana, kwa kweli hiki 5,000 sasa na mimi leo hata nkale ubwabwa mantilie, maana tokea asubuhi hatujala. Rafiki yake twende tukale bwana, twende tukale. Wakafika pale unaambiwa 5,000 kile, wakala wakanywa na Pepsi. Akasema ilifikia hatua nimetamani ubwabwa nyama, leo nakunywa na Pepsi. Mungu huyu Mungu kweli mwema. Basi akabakia mwenyewe na 50,000 chake. Basi mwisho wa siku akafika mpaka pale nyumbani. Kufika nyumbani akamkabidhi mama yake, akamwambia yote yaliyojiri. Siku mbili tatu rafiki yake akampigia simu. Katika kumpigia simu akamwambia basi naomba kuna sehemu twende. Kufika wakati wa ponjana akasema rafiki yangu mimi sehemu ninakupeleka ili na wewe uwe kama mimi. Akasema niwe kama wewe kivipi? Akasema yes. Mimi shuleni nilikuwa mbumbumbu. Sawa, sasa hivi namiliki pesa, namiliki magari, namiliki majumba. Kwa hiyo cha msingi wewe twende sehemu na kuwa mpole.
Akasema niko tayari, maana mimi umaskini umenifika hapa. Yaani kama inaruhusiwa kutapika nitapike, niko tayari. Kweli wakafika mpaka kwa mzee. Kufika, bwana mzee, mimi rafiki yangu anapitia. Mzee akasema usiongee chochote, mimi najua kijana maisha anayepitia. Sawa kijana, upo tayari? Tufanye kazi, uwe kama mwenzio tena. Wewe unavyoonekana nyota yako nzuri sana, haisumbui. Wewe utajiri chapo tu, haipiti hata wiki. Akasema mimi mzee nipo tayari. Akasema sasa sharti moja tu, inabidi utembee na mamako mzazi. Akasema nini? Akasema naomba utembee na mamako mzazi. Akasema sasa na huyo mamangu mpaka nitembee naye inakuwaje? Nampa kilevi anywe au nampa madawa kuleva sinzie ndo nifanye naye sex? Akasema hapana, inabidi naye mwenyewe atambue. Yule kijana akasema babu, ili sharti gumu sana. Akasema hilo ndo sharti la kwanza nalo. Kutokana wewe una hali ngumu na umaskini ule wa mwisho kabisa. Umaskini bro unatofautiana, kuna umaskini level ya mwisho. Kwa hiyo yule ana umaskini wa level ya mwisho. Kwa hiyo nyota mpaka waipandishe, sina sharti lingine. Yule mwezi tena inabidi amwambie rafiki yangu, hili sharti gumu. Mimi naanzaje? Mimi mtoto wa kwanza kwa mamangu naanzaje nimwambie mama? Acha tu niendelee na maisha yangu yale yale. Kurudi yule rafiki yake akamwambia, sikia wewe, mimi mwenyewe nilishapewa sharti kama lako. Mimi nimetembea na mamangu, nimetembea mpaka na mdogo wangu wa kike. Wewe unasema mama tu umepewa sharti la mama. Hebu ongea naye bwana, bi mkubwa anaweza kuwa mwelewa. Yeye mwenyewe anapenda maisha yale pale chumba na sebule na banana umo umo. Mtu akijamba juu ushuzi wa nani? Hebu acha kuwa mjinga wewe. Yule kijana kweli ilimchukua muda, akakaa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, rafiki yake anamsumbua. Akasema mimi gharama kila kitu natoa za kafara nini nini kila kitu mimi gharama na gharama kikubwa, sio unakaa unauza maji nini wewe eh?
Maneno ya rafiki
Maneno ya rafiki, hebu acha kuwa jasiri.
yanachoma kama mkuki.
Inabidi yule kaka akasema kumwambia mamangu hivi, ngoja nganyikio. Kaenda sehemu kakatwa ja maskini akinywa bia mwisho wake mbili, siku akaambia nipe pombe kali, pombe kali duniani ipi? Yule mhudumu anashangaa, kaka kavurugwa pombe kali duniani. Kaka kuna kivanti hapa ambayo inapoteza kumbukumbu chapo. Akasema nipe hiyo hiyo. Kanywa ndogo, unaambiwa kakokotwa mpaka nyumbani. Akaambia wadogo zake walivyolala, akasema mama na maongezi na wewe. Mamangu siku gani sikudharau, ila mama niache. Mtoto akaanza kuongea huku analia. Akasema mama, nachoenda kukwambia mimi nimefika mwisho mwanao, usinitolee lazi, usiniongelee vibaya, nisamee. Na anapiga magoti analia, mamake nini niambie, mbona sikuelewi, umekumbwa na nini? Mbona umeelewa sio kadako? Akasema mama, unakumbuka tulipewa hela tukanunua unga na mchele, rafiki yangu akampa ile full story kama ninavyowapa nyinyi watazamaji. Lakini mwisho wa siku amenipeleka sehemu, kunipeleka sehemu, akasema ili na mimi niwe kama yeye. Mama, tuondekane na umaskini. Sharti moja tu mamangu, kila wiki niwe natembea nawe. Mamake, Mungu wangu, astaghfirullah, Mungu wangu. Mama kapiga madua yake yale yote. Kwa vile hivyo inakuwaje? Akasema ndo hivyo. Akasema hapana mwanangu, sasa huko inafika mbali. Hebu tubaki na umaskini wetu mama. Umaskini haumpendezi mtu mama. Mama, mwana unakosa hata mwanamke mama. Mama nazalilika. Mama akasema hapana. Yule mtoto akasema wewe usinitani. Mwisho wa siku mama watu naambiwa siku hiyo, akamwambia mama, hivi enzi zako ulikuwa unakunywa pombe? Akasema yeye mwanangu, na hivi nimetamani baba kunywa. Akasema leo tunatoka mamangu, leo tunatoka. Nataka kunywa vibia viwili vitatu. Akasema mwanangu sawa. Muda huo kumbuka kasharudi kwa babu, washakubaliana tayari kwa awamu nyingine, mimi nitajua nimshawishi vipi. Basi wakaenda kunywa. Mama watu kunywa, unaambiwa kunywa tayari pombe si unaijua tena. Mama watu kajijua kama yupo na mume wake alokufa, kumbe yupo na mtoto. Kazi ikawa imeisha. Mama asubuhi tena maskini ya Mungu anaamka haibu. Mtoto kalewa, mtoto kalewa. Show ishafanyika, hitaji lishakubalika kwa mzee. Basi kufika kula akaenda kumwambia, akasema imeisha hiyo kijana. Hii unaamba siku zote utajiri lazima uwe na wenyewe wanajua kwamba wanafanyaje. Haijapita wiki, kaka unaamba anamiliki duka kubwa la spare. Haijafika wiki nyingine, kaka anamiliki duka la jumla.
Haijafika sijui mama kaka kawa hivi. Basi maisha akaenda. Maona kila wakitaka kufanya lile tendo la ndoa wanatoka nje ya pale wanafanya kila wiki. Babu alimwambia kila wiki. Basi mwisho wa siku yule mvulana akamwambia mama, mimi inabidi sasa nioe. Na mzee alimwambia ukitaka kuoa hamna shida, lakini mwe muendelee kila wiki mfanye hilo la ndoa. Basi wakakubali, wakafunga ndoa, ndoa kubwa, mama akafurahia. Umeona? Yule dada alichoka. Siku moja alipokuja kuwafumania mme wake na mama yake hakuamini. Dada hatu kwanza alipoteza fahamu. Yule dada yule mama yule kaka unaambiwa dada anapanika anataka kuondoka. Akasema sikia nikwambie, kabla hujaondoka mimi kuna kitu nataka nikwambie. Akasema sikia nikwambie mke wangu, mimi nimepitia maisha changamoto, familia yangu na mamangu ndio inaojua. Wewe huwezi ukajua kitu chochote. Mali unazoziona unatamba, ndugu zako wakiwa na shida huko yoyote unawasaidia kwa wakati. Kila kitu unachokiona unatamba. Mke wangu unavaa wigi sijui laki tano. Unajua hii pesa imepata bila mimi na mamangu leo nisingekuwa hapa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja tu. Mimi hizi pesa hizi mali nimezipata sehemu fulani kwa mzee fulani. Umeona? Na yote kwa yote sharti nilopewa kila wiki mimi natembea na mamangu. Sasa utachagua moja, ubaki au uende. Na usitegemee kwamba mimi mamangu kwamba nani, sisi hili ndio agano letu mpaka tunakufa. Ukiondoka nitamoa mwingine, nitamwelekeza hali halisi, ataweza kuvumilia masharti, shida iko wapi? Yule dada alichoka, akasema hivi watu wanyama. Akasema nini? Nimeamua kukwambia kila kitu. Kwa hiyo utajua wewe uondoke au ubaki. Lakini swala la mamangu mimi hapa ndo kashafika, mali ninazomiliki kwa ajili yake. Na kingine, kwani unaona wivu gani sasa mbele ya pesa? Mimi unatoka naye kila wiki kwa mwezi mara 4, ndo maagano. Yule dada alichoka jamani, wapenzi watazamaji, na ndio maana unaomba kwenye maisha muache, yani anomiliki pesa muache. Mwingine yule mtu ana hela lakini baili, we unajua hela yake alipoitoa. Hela ngumu, pesa zina masharti. Pesa mtu anapitia changamoto jamani. Yaani msisahau kufuatilia hii chaneli kutokana kuna mengi na mengi na mengi ya kuongelea.